Anayefuata hivi sasa ni Mheshimiwa Innocent Bashungwa, mbunge, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Misungwi oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, ndugu wananchi wote, na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kusalimia. Mheshimiwa Rais, mimi naomba nianze na habari njema ya jana ambapo timu yetu ya Taifa Stars ilicharaza timu ya Malawi kwa bao 2-0. Taifa Stars oye! Michezo oye! Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako ulituelekeza kwamba ni muda wa kufufua vipaji kuanzia shule za msingi na sekondari ili tuweze kuwa na timu za taifa ambazo zinafanya vizuri. Nikuhakikishie mbele ya halaiki hii na Watanzania wote, maelekezo yako tumeyafanyia kazi kwa kushirikiana na dadangu Mheshimiwa Ummy, Waziri wa TAMISEMI, Profesa Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mwaka huu tumeanza Kufufua Michezo Mashuleni na mwaka huu kitaifa UMITASHUMITA na UMISETA vinafanyikia mkoa wa Mtwara. Watanzania mnaona namna ambavyo tumeanza kufufua michezo hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutuwezesha na maelekezo yako ya kufufua UMITASHUMITA na UMISETA nchini. Mheshimiwa Rais, pia katika hotuba yako bungeni uliahidi kuhakikisha mfuko wa maendeleo na utamaduni pamoja na mfuko wa maendeleo ya michezo tunazipatia fedha. Mheshimiwa Rais, katika bajeti ambayo imesomwa bungeni na Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, tunakushukuru sana. Kwenye mfuko wa maendeleo ya utamaduni na sanaa umetutengea bilioni 1.5 na umeelekeza wizara yangu kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango turudishe bahati nasibu ya taifa ili 50% ya mapato yaende kwenye mfuko wa maendeleo ya utamaduni na sanaa na fedha nyingine iende kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo. Mama Samia oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, pia kwenye michezo ya kubashiri, yani sports betting, tayari umetuwezesha 5% ya mapato kwa mwaka, na ukiangalia kwenye michezo ya sports betting takriban bilioni 65 huwa zinapatikana kila mwaka. Kwa hiyo kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo utatoka kwenye mfuko ambao hauna kitu mpaka kwenye bilioni karibu 4 kwa kila mwaka. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa utaratibu huu, hakika tutaweza kuleta uhai mpya katika maendeleo ya michezo nchini kuanzia kwenye shule za msingi, sekondari, na mwaka huu tunaanzisha Taifa Cup ili mikoa yote nchini iweze kuwa inashiriki katika hii ligi, tuunganishe vipaji vinavyopatikana mashuleni kwenye shule za msingi, sekondari, na kupitia Taifa Cup tuweze kupata wachezaji wazuri ambao watakuwa wanaenda kucheza kwenye timu za taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutuwezesha, na mimi nakuhakikishia tutaendelea kusimamia mikakati hii ili tuweze kuleta mageuzi katika maendeleo ya michezo hapa nchini. Mheshimiwa Rais, pia nikushukuru, umetukubalia kuondoa VAT kwenye nyasi bandia nchini ili miundombinu ya michezo nchini iweze kupendeza, tuweze kuchezea kwenye viwanja vizuri. Tumeanzia kwenye majiji, lakini miaka inayokuja tutaenda kwenye manispaa pamoja na halmashauri zetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana kwa kutuwekea mazingira wezeshi ya kukuza michezo hapa nchini. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kuwashukuru wasanii hapa nchini pamoja na wanahabari. Kazi nzuri unayoifanya ya kuongoza nchi yetu. Niwaombe wanahabari pamoja na wasanii tuendelee kumuunga mkono rais wetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, kiongozi wetu mahiri mchapakazi, pamoja na Watanzania wote, na kuhakikishia kupitia wanahabari pamoja na wasanii tutaendelea kuunga mkono kazi nzuri ya kuleta maendeleo nchini unayoisimamia. Baada ya kusema haya, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kunipa nafasi ya kusalimia. Mama Samia oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.